Na mtazamaji wa TBC1, na sasa tuelekee Chato ambapo huko tunaungana na mwenzetu Anwari Mkama ambaye anazungumza na watu huko Chato na anatueleza hali ilivyo. Anwari Mkama, karibu.
Naam, Vumilia Mwasha na Enoch Bugana, asanteni sana. Hivi sasa nipo katika eneo la stendi ya zamani hapa Chato. Ni eneo ambalo linakuwa lina shughuli nyingi, lakini hii leo limetawaliwa na ukimya sana kutokana na kumpoteza. Hapa Chato wanamuita baba, wanamuita mjomba, lakini pia wanamuita rafiki, na huyu ni Rais wa Daktari John Pombe Magufuli ambaye ama kwa hakika Tanzania tumepata pigo kubwa sana kumpoteza rais. Na sasa kama unavyofahamu kauli mbiu ya rais ni hapa kazi tu. Hapa naongea na vijana ambao ama kwa hakika wamekuwa Chato hapa kwa muda na wanajishughulisha na shughuli mbalimbali na nao wameguswa na msiba huu. Jina lako nani?
Naitwa Dickson.
Naam, Dickson, hebu tuambie namna gani ambavyo umeguswa, lakini pia namna gani ambavyo maisha yamebadilika tokea Rais Daktari John Pombe Magufuli awe mbunge wakati huo, lakini ulikuwa bwana mdogo sana nakumbuka, lakini pia hadi hivi sasa na ile kauli mbiu ya hapa kazi tu umeitekeleza vipi nyie? Hii nitakushikia tu.
Mimi kama mwananchi wa hapa, kwa kweli tumepokea msiba kwa masikitiko makubwa. Kwa kweli ni mtu tuliyempenda, ni wa hapa hapa nyumbani. Kwa kweli tuna majonzi makubwa, tumesikitika kwa mambo aliyofanya. Hatukuwa hivi Chato, tulikuwa ni kijijini, sasa hivi tunaipata ni wilaya, mkoa wa Geita. Kwa kweli tulikuwa na nguvu kubwa, lakini kwa sasa tuna majonzi makubwa. Ila hatuna namna, kwa sababu ni kazi ya Mungu, haina makosa. Tumelipokea hili, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, amlaze mahali pema, lakini tutazidi kumpenda na tutamkumbuka kwa yote aliyoyafanya. Nikiongelea mambo mafupi aliyoyafanya kwa hapa Chato, tumepata mbuga ya wanyama Burigi, bado sisi ametutetea wafanyabiashara hapa, bodaboda, sisi tuna amani tele. Amefanya mambo mengi, amefufua vitu vilivyokufa, viwanda na kadhalika, ametetea wanyonge kwa kweli. Kwa hapa Chato tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa, na zaidi tu tunamtanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu ampokee, amlaze mahali pema. Asante kwa kunisikiliza.
Naam, asante sana Dickson. Huyo ni Dickson ya kijana ambaye anajishughulisha na shughuli ya biashara na pia dereva bodaboda ama kazi ya dereva bodaboda. Ila bila shaka pia nipo na kijana mwingine hapa, na leo tunazungumza na vijana hapa tufahamu ni kwa namna gani wanamkumbuka lakini pia wanamuenzi Daktari John Pombe Magufuli. Jina lako?
Jina langu naitwa Paulo Mgaiwa.
Naam, Paul, hebu tuambie namna gani unamuenzi Rais Daktari John Pombe Magufuli, lakini pia namna gani ameweza kuleta maendeleo hapa Chato.
Yaani rais huyu mimi namuenzi sana, sababu rais mmoja alikuwa sio mbaguzi, alikuwa anapenda watu wote, dini zote alikuwa anaingia. Leo anaingia kesho anaingia. Kwa hiyo yaani Chato tulikuwa kijiji kabisa. Lami ameleta yani mambo mengi, maji, umeme, paka mtaa zote vijijini. Kwa hiyo rais kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana. Ndio.
Sawa sawa. Na nyinyi vijana, ile kauli ya hapa kazi tu mnaienzi vipi?
Hiyo kauli hapa kazi tu tunaienzi, sababu sisi wenyewe tunajishughulisha kwa kazi mbalimbali hapa Chato. Ndio.
Asante sana Dickson. Naam, Vumilia na Enoch Bwigane, Chato kusema kweli imetulia. Mchana ilikuwa imetulia, asubuhi tulifika hapa pia ilikuwa imetulia, lakini pia hivi sasa usiku imetulia, licha kwamba watu wamekaa katika maeneo mbalimbali wakizidi kufuatilia vyombo mbalimbali vya habari hususan TBC, wakiangalia jinsi mambo yanavyokwenda na wakisubiria taarifa rasmi kutoka katika serikali yetu, viongozi wakuu wa nchi waweze kutuambia. Lakini tumeshuhudia pia hii leo kamati ya maandalizi ya msiba huu kwa upande wa mkoa wa Geita imekuwa ikifanya kazi kwa karibu sana kwa pamoja, wamekuwa wakitembelea maeneo ambayo yatahusika moja kwa moja katika shughuli za mazishi na hatimaye maziko, na kamati hii ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel, na lakini pia tumeshuhudia hata mbunge wa Chato Medard Kalemani ambaye pia ni waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani naye amekuwa karibu sana kamati hii, lakini pia amekuwa akienda sehemu mbalimbali. Ama kwa hakika ni shughuli ambazo wakazi wa Chato lakini pia mkoa wa Geita wameguswa sana na msiba huu, kwa sababu huyu tunayemtaja hapa mwana mapinduzi, mwana majumui wa Afrika, Rais Daktari John Pombe Magufuli, yeye alikuwa ni baba yao hapa kabisa, ni mwanazengo wao, wanamuita jirani yao. Kwa hiyo wameguswa kwa kiasi kikubwa sana, wapo bado katika maeneo mbalimbali na wakifuatilia matangazo haya, na sisi tuko pamoja nao tukiwaletea matangazo haya mbashara kabisa, tukiwafahamisha kile ambacho kinaendelea. Lakini kikubwa ni vijana ambao nimezungumza nao, ukiachilia mbali hao ambao nimeongea nao Dickson na mwenzake, vijana wengi bado wanaendelea kusema kwamba watachapa kazi, Endana na kauli mbiu ya Rais Daktari John Pombe Magufuli, ambapo kila wakati akifika hapa Geita, Chato ama akiwepo katika maeneo mbalimbali Tanzania, alikuwa akigusia vijana wachape kazi na hasa wale wanaojishughulisha na suala zima la kilimo, bodaboda, lakini pia hata wamachinga, na kama unavyojua alikuwa ni mtetezi nambari moja wa wafanyabiashara wadogo wadogo, hata kuwapatia vitambulisho waweze kutambulika rasmi. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo vijana wanamkumbuka, na niseme tutarejea tena hapo baadaye, lakini pia nikukumbushe Enoch Bwigane namna gani ambavyo rais alivyokuwa anapenda sana vijana wachape kazi na hasa pia wawe makini. Nakumbuka pia katika moja ya hotuba yake tulikuwa katika uzinduzi wa Cherezo Mwanza. Nakumbuka uliweza kueleza vizuri sana takwimu na miundombinu, lakini pia miradi ya serikali ambayo ilikuwa inawekezwa pale Mwanza, na hata rais mwenyewe Daktari John Pombe Magufuli alikupa mkono kwa jinsi ulivyoweza kuielezea kwa ufasaha. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anapenda kumuona kijana akifanya kazi kwa ufasaha.